الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. صدق الله العظيم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyoyateremsha kwetu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma surati Qaf. Sura hii ni katika zote zilivyojengwa unaziona ziko huko, wakaangalia hilo. Sasa huyu aliyeweza kujenga mbingu hiyo au mbingu hizo, na mbingu huangalii ni nini kilichoshikilia hizo mbingu zisidondoke. Hakuna nguzo, hakuna murunda, au hakuna nguzo kama hizi tunazoziona kwenye msikiti hapa. Ukiangalia juu, lile kuba lililowekwa juu lile limeshikiliwa na nini? Na nguzo kutoka chini. Sasa je, hizo mbingu zilizoko juu yao zimeshikiliwa na nini? Ambazo hazina nguzo. Hiyo ni alama ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuiangalie miongoni mwa alama za kutuonyesha uweza wake na umahiri wake. Na vile vile kama haitoshi, haikuishia hapo. Wazayyannaha, tumeacha hiyo wazayyannaha, na tukaipamba, yani banainaha wazayyannaha, mjengo wake ulivyojengwa, wazayyannaha, na namna tulivyoipamba. Mbingu imepambwa. Sasa ni usiku hata mchana, Mwenyezi Mungu ameweka kule juu jua likiwaka unaona, lakini usiku tutaona kuna nyota nyingi ambazo ziko juu huko. Hizo Mwenyezi Mungu ameziweka kwamba ni mapambo. Mwenyezi Mungu bado anaendelea kutuonesha namna ya kupamba kwake. Mbingu amezipamba kwa nyota, wama laha min furuji, na haina mpasuko wowote au ufa wowote. Sasa hizo ni alama ambazo Mwenyezi Mungu Anataka tuangalie, lakini kama haijakutosha, wal ardha. Sasa Mwenyezi Mungu hakurudia kusema afalam yandhuru ila al-ardhi. Sasa hakurudia, maana yeye harudii rudii maneno. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maneno, ana maneno mengi sana. Sasa anasema wal ardha, na ardhi, au wakaangalia na hiyo ardhi ambako wanapotembea. Madadinaha, tumeitandaza namna gani, au namna tulivyoitandaza. Kaangalia mtandazo wa ardhi. Wa alqaina, Mwenyezi Mungu anasema tumeitandaza hiyo ardhi. Wa alqaina fiha, na tukaweka ndani au tukaweka katika ardhi hiyo rawasia, majabali au milima kuwa vigingi. Tumezielewa hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mbingu amekwambia uangalie, lakini uangalie na ardhi namna Mwenyezi Mungu alivyoitandaza na akaweka fiha, katika ardhi hiyo rawasia, milima au majabali kuwa vigingi ya hiyo ardhi, ili ardhi antamida isiweze kuwayumbisha, isiyumbe. Sasa Mwenyezi Mungu ardhi ameiwekea vigingi. Mahala pengine anazungumzia juu ya vigingi. Vyote hivi tunaviona, ndio unaona wataalamu wanakwambia msiguse milima hii. Milima ipo kwa kazi maalumu. Miongoni mwa kazi zake ni ardhi kukaa karara, ikawa imetulia. Lakini watu kwa kutosikia wanakwenda wanaibomoa hiyo milima, majabali yanayotokea maporomoko. Lakini kazi yake ni kwa ajili ya kuwa vigingi vya ardhi, yani ardhi atamida bikum, isije ikawa ni yenye kuwayumbisha yumbisha. Wa ambatina fiha, na wakaangalia watu hao ni namna gani tulivyootesha katika hiyo ardhi. Min kulli zawjin bahijin, min kulli zawjin, kwa kila namna mbalimbali ya mimea, bahijin, yenye kupendeza, yenye kuvutia. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anataka tumuone Mwenyezi Mungu kupitia kwa vitu alivyovitengeneza. Na mkiangalia hata wenye viwanda, mnatambua kiwanda au mwenye kiwanda hicho kutokana na bidhaa zake. Ndio utaelewa kwamba kwa mfano hata hizo simu, utaona simu ni aina gani, Samsung sijui nini sijui nini, majina yale. Hayo ndiyo yanakuonesha utaalamu na uwezo alionao yule aliyetengeneza hicho kitu. Tunaona hata magari, hata nini, sampuli mbalimbali, lakini unaona watu wanakwambia gari la Mjapani, gari la Mwingereza kama Mercedes, gari la Mjerumani na kadhalika. Huwezi utajua uwezo au uzuri wa kiwanda kile kutokana na kile kitu alichokitengeneza.
Kama kigumu ni kigumu, kama si kigumu utakiona kwamba kiko hivi. Sasa na Mwenyezi Mungu tunatakiwa kumjua na kumfahamu kutokana na vitu alivyoviumba. Kwa hiyo hapa ametuonesha dalili mbili. Dalili ya kwanza ni kuangalia mbingu alivyozitandaza, alivyozijenga bila ya kuwa na nguzo, bighairi amalin tarawnaha. Mara pengine amesema hivyo, amezijenga mbingu hizi akazitundika angani huko, bighairi amalin tarawnaha, bila ya kuona nguzo iliyoshikilia mbingu hizo zisiteremke au zisishuke au ziweze kuangamiza watu walio katika ardhi. Zimekaa tu miaka yote. Na mkaangalia nyota zilizowekwa huko mbinguni kama mapambo, yeye anayaita nimeipamba kwa mapambo ambayo ni nujum, nyota. Lakini akaturudisha ardhini tunapotembelea hapo, tunapokanyaga. Na ardhi ni ayatu min ayati llah, na ardhi ni katika alama miongoni mwa alama za kukufahamisha uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, hawa wanaoshangaa kuteuliwa miongoni mwao an-nadhir, muonyaji, na kuletewa kitabu ambacho kinawaambia kwamba wakifa watakuja kufufuliwa, wanakuwa na mashaka katika kufufuliwa. Hivi hauwezi kuangalia hivi vitu kwamba aliyeumba vitu hivi, alaisa dhalika, hakuwa huyu aliyeumba vitu hivi ashindwe kufufua watu, yani ashindwe kukufufua wewe, wakati unaona uwezo wake wa vitu vingi hivi alivyofanya. Kwa hiyo watu hawa tutakuja kuwaona kutatalika kwao. Katika aya nyingine amesema wa ila al-ardi kaifa sutihat. Lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatuambia tuangalie vitu vyake hivi, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, si ndio? Wa ila samai kaifa rufi'at wa ila al-ardi kaifa sutihat. Sasa muweza wa namna hiyo atashindwa kukufufua wewe baada ya kufa? Lakini unashindwa vile vile kuangalia wewe umeumbwa kutoka katika kitu gani, amekuumba katika kitu gani wewe unayebishibishi wewe. Mara pengine ametuambia falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraibi. Na hivi unaviona wewe kwamba kuumbwa kwako umetoka katika vitu kama hivi. Au falyanzuri linsanu ila ta'ami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habba wa inaba na kuendelea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naona anatuamrisha kuangalia vitu na mimi ndiyo jenga hivi, huyu ndiye aliyemtibu huyu. Maana mtu ukishaona ushahidi wa kitu alichokifanya na wewe kinakuongezea nini? Uelewa, imani yako inakaa vizuri. Lakini hawa Makuraishi wa Maka walikaa katika kushangaa, bal ajibu, wao walikaa katika kushangaa shangaa na kustaajabu staajabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Akaendelea kuwaeleza, kuwajibu na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu hao kwamba Mwenyezi Mungu aliyetandaza ardhi akaweka milima juu ya ardhi isije ikawayumbisha, na akaotesha katika hiyo ardhi min kulli zawjin bahijin, kila namna mbalimbali za mimea, tena mimea inayovutia kwa macho unapoiangalia, ina maua mbalimbali, ina sampuli mbalimbali. Lakini vyote hivyo watusqa bimai wahidi, na vyote vinaoteshwa kwa kunyeshelezwa kwa maji ya aina moja, ya sampuli moja. Wa pilipili anahitaji maji hayo hayo, lakini anaotesha pilipili kamurali ambayo ni kali kweli kweli. Anaotesha vitu vyenye ukakasi kwa maji hayo hayo. Anaotesha vitu visivyokuwa na ladha yoyote kwa maji hayo hayo. Sasa huyu, na vinaota katika sehemu moja tu, kipanda chenye ukakasi katika hapo hapo kwenye kama mashamba yetu hii ya mchanganyiko, unapanda umomo, kuna ndizi, kuna maharagwe, kuna mahindi, kuna pilipili, vyote vinaoteshwa katika ardhi moja, lakini vikiwa na muonekano mmoja wa muonekano mbalimbali, lakini na utamu tofauti. Sasa yote haya Mwenyezi Mungu anataka tuviangalie viweze kutubainishia uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humo humo tunapanda maua, humo humo tunapanda zabibu, humo humo tunapanda hivi, na vyote vinaoteshwa na maji ya aina moja. Sasa huyo ndiye huyo ambaye anakwambia nitakufufua baada ya kufa. Wewe unasema haihata haihata, hilo liko mbali, liko mbali, la kuja kufufuliwa. Unashangaa shangaa tutakapokufa sisi tukawa mifupa isiyokuwa na nyama, nyama zikapukutika ukawa ni udongo, sisi tutakuja kufufuliwa kuwa kiumbe mpya. Sasa Mwenyezi Mungu unashangaa nini? Huyu aliyekuumba wewe kutoka katika mimanii yumna atashindwaje tena wewe kutoka kwenye? Sasa Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake kama alivyoeleza katika sura nyingine katika Rum, akijibu masuala hayo akasema, wa huwa alladhi, na huyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yabda'ul khalqa, ndiye anayeanzisha umbile la kiumbe chochote. Yeye ndiye anayeanzisha. Ameanzisha umbile la mwanadamu bila kuwako mwanadamu, umbile la mbingu kabla ya kuwako mbingu, yeye ndiye amezua mbingu. Yaani mara pengine anajiita kwamba yeye ndiye badi'u samawati wal ardh, yeye ndiye mwanzishaji wa umbile la mbingu na umbile la ardhi na vitu vyote. Hata na wewe mwanadamu umeumbwa wewe bila ya kuwako mwanadamu aliyekutangulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye atakavyovirudisha hivyo vitu na ninyi akawarudisha katika umbile lenu.
mlilo nalo sasa hivi baada ya kufa. Sasa kuwarudisha ninyi au kuvirudishia hivyo vitu kwake Mwenyezi Mungu ahwan, ni jambo jepesi sana, kama tulivyoona kwamba mtu anaweza akaenda akanunua, wananunua injini kule ambayo hawezi kuileta kama ilivyo, lazima watatoa vile vispare vilivyofungwa kwenye injini, lakini wakifika kule kuirudishia vile vitu ni rahisi kuliko aliyeanza kubuni umbile la hilo injini. Kama aliweza kutengeneza kuzua hilo injini na vikorokoro vilivyoko, sasa kuvitoa akavitoa tena. Kwa hiyo kuvirudishia ni ahwanu ilaihi, ni jambo jepesi kwake, linakubalika kiakili. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kuumba mbingu na kuumba ardhi na kuotesha hivyo vilivyoko katika ardhi kwa maji ya aina moja na kwa sampuli mbalimbali na kwa muonekano wa aina tofauti na muonjo mbalimbali, tabsiratan, ni kwa ajili ya kufungua macho ya mwanadamu aweze kuona na kufikiria. Yaani ni kama kifungua macho. Sasa unapaswa ufungue macho, lakini wa dhikra, na vile vile ni ukumbusho, likulli, kwa kila abdin, mja wa Mwenyezi Mungu, munibi, anayeelekea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu mwenye sifa hizi alizozitaja hapa Mwenyezi Mungu ndiye anayenufaika na hivi vitu ambazo tunaita ayatu kaunia, aya za kufahamisha, alama za kufahamisha uwepo wa Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, hivi vinavyoonekana hivi amemiweka hivyo, ila kila mtu anayejiuliza kaangalia kazingatia, basi hivyo vinakuwa vinamsaidia kila mtu ambaye munibi, mtu ambaye ni mwenye kuwa na uelewa wa kuelewa vitu, kama unavyosikia pale ametuambia, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati liulil albab. Lakini inawezekana mbingu zikawapo, ardhi zipo, lakini mwanadamu asizione kama ni alama za kumwonyesha, anaona ni vitu vya kawaida tu, vipo tu. Anasema ni kwamba vitu vipo, vinaendeshwa na nani? Vimeumbwa na nani? Ukimwambia vimeumbwa na nani, anaweza kukwambia na Mungu. Maana ziko utakapowauliza man khalaqa samawati wal ardh, watasema ni Allah, ni Mungu. Lakini baada ya hapo wanakwenda kumshirikisha na kiumbe. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema hivi nimeviweka viwe ni vya kuwafungua macho, muangalie, mtamuona Mwenyezi Mungu hapo kama unataka kumuona Mungu. Lakini haviwezi kufungua na kufanya ikawa na dhikra isipokuwa kwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewawezesha kuwa ni wenye wana moyo wa kurejea, wanajua kwamba inna ilaihi rajiun, sisi tutarejea kwake. Lakini wale ambao hawana nia hiyo au hawana muono huo, basi ndio hao ambao wanakaa kusangaa sangaa katika vitu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatupelekea kutuletea aina nyingine. Mwenyezi Mungu anasema wanazanna, na tukateremsha, minasamai, kutoka huko mawinguni, maam, mvua au maji, mubarakan, yaliyobarikiwa, Na hiyo nayo ni alama. Mvua zilizonyesha leo nayo ni alama. Mvua zinanyesha kutoka juu angani, maji mengi. Wakati mwingine ardhi inafunikwa maji, lakini huwezi ukaona kama kuna tundu kusema kwamba haya maji yanavuja kutoka kwenye matundu haya. Wewe unaangalia juu tu, unaona mvua tu imeshakufikia hapa hapa, natafuta miavuli au unaingia nyumbani au unakwenda kujificha, lakini huoni juu mvua zinakotoka hizi zinazomiminika katika hii ardhi zikaleta maafa katika hii ardhi, ukaona kwamba kule juu kuna upungufu fulani au kuna alama fulani. Lakini maji yanatoka mbinguni. Tena Mwenyezi Mungu anayaita kwamba ni maji yenye baraka yaliyobarikiwa. Mvua hiyo nayo ni dalili ya kukuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini anasema fa ambatina bihi, ni mabustani ya miti. Mabustani, watu wanaotengeneza bustani hizi wanahitaji maji. Maji hayo yanatoka mbinguni, yana baraka kubwa. Miongoni mwa baraka zake ni kuotesha miti. Maana jannati, miti, mabustani, mabustani, bustani. Nakwenda kwenye bustani yangu, lazima kuwe kuna vitu vilivyooteshwa huko. Wahaba, na vile vile anaotesha mimea ambayo ni nafaka, ni nafaka alhaswidi, inayovunwa, nafaka zinazovunwa. Sasa hivi vitu vinataka kuviangalia sehemu zote. Maji hayo hayo yanaotesha miti ambayo tunaona inatengeneza misitu, au kama mnavyoona hao watu wa misitu wameotesha bustani, miti mingi sana mnayoiona. Lakini maji hayo hayo yanaotesha hata nafaka, maharagwe, mahindi, mazabibu, matunda, mapashen, haswidin, ambayo mnakwenda kufanya nini? Kuyavuna, mapera, makomamanga, maji hayo hayo. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anatuambia dalili za kuweza kumuelewa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maji hayo yanaotesha miti, mabustani, mashamba ya miti huko, misitu na kadhalika. Lakini yanaotesha jannati, yanaotesha mabustani, wahabba, na mimea yenye nafaka, alhaswidi, ivunwayo. Sasa hiyo ulezi nini, mtama, vitu gani, vyote vinaoteshwa na maji ya aina moja. Kwa hiyo mvua hizi mnavyoona zinanyesha, basi tujue kwamba ni mimbaraka wake. Mtende, tende ni nazo zinavunwa, lakini zina ubora mkubwa sana na tiba na nini, Na mnaona na kwenye mwezi wa Ramadhani watu wanataka tende za kufuturu. Kwa hiyo ameutoa katika ile miti na mimea ambayo yenye kuvunwa na nini, akautaja mtende kwa sababu ya fadhila yake. Kama mtu anaweza akasema, tutoe mfano ambao ni tunaweza tukasema tuna darasa letu katika msikiti wa Munawar hapa katika mtaa wa Bilele. Katika darasa hilo leo tulikuwa na kadhi. Yaani sasa kuwepo kule ukadhi, ule kadhi wa cheo chake, lazima tutaje waliohudhuria. Walihudhuria wengi, alikuweko na kadhi, alikuweko na imamu wa msikiti wa. Sasa hawa watu wanatajwa kwa ubora wao ambao si jambo la kawaida. Hatuna makadhi kwenye mkoa, hatuna makadhi, tuna kadhi. Au wamekuja na shekhe fulani alikuwa. Sasa wanaweza wakasema hata gari limeanguka, wamejeruhi watu wengi, limeua wanafunzi, limeua askari. Yaani mnaweza ninyi mkafa wengine bila kutajwa, lakini wakataja yule kwa umuhimu wake. Sasa na hapa Mwenyezi Mungu alisema katika anavyoviotesha, wanakhla ni mitende, ambayo mitende hiyo nayo Mwenyezi Mungu basiqatin, iliyokuwa mirefu, laha, ina hiyo miti mirefu ya mitende, twaluun, na hiyo mitende ina nini? Ina makole yake, makole inatoa makole yale mashada yale, nadhidun, yaliyokamatana, yani mingi sana. Sasa Mwenyezi Mungu anatusifia namna ya tende zile zinavyokuwa ziko katika yaliyoshikamana, yaliyozaa makole tende nyingi, nazo zinavunwa kama wanavyovuna matunda mengine. Lakini hii ametaka kututajia Mwenyezi Mungu tuweze kuelewa. Kwa hiyo kama nakhla basikati, iliyokuwa mirefu miti yake, laha twalun, ina makole, nadhidun, yenye kuzaa sana, yenye kukamatana. Sasa anatuambia yote hayo ni kwa sababu gani? Rizqan lilibad, vyote alivyovitaja hapo juu ni kwa ajili ya rizqan, ni chakula au ni riziki, lilibadi, kwa viumbe wake, kwa waja wake, wawe viumbe wake waumini, wawe viumbe wake makafiri, basi lakini wote wananufaika na vitu hivyo. Mwenyezi Mungu anatueleza hayo tuweze kuelewa kwamba vitu hivyo ni kwa ajili ya riziki kwa waja wake. Maana kutaja riziki si kula tu, lakini mfumo au msingi wa riziki ni kupatikana chakula. Lakini riziki, watu wanapata riziki kwa vitu hivi kwa namna mbalimbali. Kuna wanaovuna kwa ajili ya kula, ni riziki, lakini kuna wengine wamevuna hayo aliyoyataja, wanauza, wanatajirika, wanapata fedha, wanafanya uchumi. Lakini kadiri utakavyozungumza, yote ni kwa ajili ya riziki ya Mwenyezi Mungu, wa viumbe wake wale wapate uchumi, watajirike, wajenge majumba, wafanye magari, waishi vizuri kutokana na vitu hivi, kutokana na tende. Na sasa hivi mtaona tende, sisi tunataka tende ya kufuturu, lakini kuna watu anauza tende.
Yeye biashara yake ni mwezi wa Ramadhani uingie auze tende apate utajiri tende. Kwa hiyo tende au haya mavuno mengine kama tulivyoona hii wahabba alhaswid, watu wauze maharagwe kwa sababu watu wanataka maharagwe ya kufuturu, zabibu, wafanye hivi. Sasa vyote hivi ni rizqan lilibadi, kama tulivyoona katika pale alipotuambia kwamba falyanzuri linsanu ila tuamihi anna sababna almaa swaban thumma shaqaqna al-ardha shaqqan faambatna fiha habban wa inaba wa qadhiba na nini na kuendelea. Yote hayo mataan lakum wal an'amikum, vyote hivyo Mwenyezi Mungu anaviotesha kwa manufaa yenu ninyi watu. Kwa hiyo acheni kumkufuru Mwenyezi Mungu, acheni kumkufuru Mwenyezi Mungu anayewafanyia hayo, maana vyote hivi ameviotesha rizqan lilibadi. Lakini mahala pengine ametuambia mataan lakum wa an'amikum, ni kwa ajili ya starehe zenu kwa kula, kwa manufaa na kwa ajili ya wanyama wenu. Kwa hiyo ndio mambo mengi Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo tuweze kufahamu kwamba vitu hivi viko kwa ajili ya manufaa yetu, ni fursa zetu za kula, kiuchumi na kadhalika. Katika aya hii akaendelea kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa kama ilivyokuwa katika aya hii rizqan lilibadi, tena na maji hayo sasa naturudisha kwa maji, wa ahyaina bihi baldatan maitan, ndio na tukafufua kwa mvua hizo baldatan maitan, ardhi iliyokufa. Ardhi inakuwa hai mvua inaponyesha juu ya ardhi hiyo, lakini ikiwa kame, kama ukame ulivyokuwa umetoka, na ardhi nayo ndicho kifo chake, inakuwa ni maita, kwa sababu haiwezi kuotesha kitu chochote. Lakini Mwenyezi Mungu akiuisha hizo ardhi kwa kuteremsha maji kutoka mbinguni, basi ardhi inakuwa imehuika. Vitu tulivyozika katika ardhi vinapata uhai. Wewe umezika kitu kilichokufa, mbegu unayoizika inakuwa imekauka moja kwa moja, unaizika katika ardhi. Mvua ikinyesha, ile mbegu inaota. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kama ninavyohuisha ardhi ilivyokufa, kadhalika alkhuruju, hivyo hivyo hata kufufuka katika ardhi ndivyo itakavyokuwa. Mnavyoona Mwenyezi Mungu anahuisha ardhi kwa kuifanya iweze kuotesha vitu vilivyokuwa ndani ya ardhi, basi muelewe na ninyi mnavyokufa mkazikwa ndivyo mtakuja kufufuliwa. Kadhalika alkhuruj. Kwa hivyo na kutoka makaburini kutakuwa kama mnavyoona hayo mazao yanayotoka katika ardhi, au kama ardhi inavyootesha. Na ninyi kwa sababu mko ndani ya ardhi mtaota kama vile, mtakuwa mnatoka kwenye makaburi yenu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuuliza kwamba tukifa tukawa hivi tukawa hivi, je, tutakuja kufufuliwa? Angalieni ninavyohuisha ardhi baada ya kufa ikaotesha vitu mbalimbali. Kwa hiyo na ninyi mtakuja kuota hivyo hivyo. Naona tunatoka Anatoka Musa, anatoka hivi hivi. Tena mmeshakuwa katika jinsi ambayo sio ile mliokuwa nayo. Mnatoka tayari ni mtu anasimama pale, mnaanza kulalamika, man ba'athana min marqadina, anaambia hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Kwa hiyo mtatoka mna watu kule kusangaa na watasangaa tu, hata watakapotoka makaburini watasangaa. Man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahman. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba na sisi khuruju nasi min quburihim, na watu watatoka katika makaburi yao kama tunavyoona mazao yanavyochipua kutoka katika ardhi. Kwa hiyo anayebishia hilo la kufufuliwa, basi na asubiri hiyo siku itakapofika, atafufuliwa na atakuja kuambia kwamba hadha ma wa'ada arrahman, kwamba hili ndilo aliloliahidi Mwenyezi Mungu kwamba atawafufua kutoka katika makaburi. Kwa hiyo mtaona aya za Maka hizi, ndugu zangu Waislamu, shangaa kwamba eti Mwenyezi Mungu huyu ndiye aliyemteua kuwa mtume, hivi huyu ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu? Watu wanashangaa shangaa. Kwa hiyo inabidi tusishangae, tumuelewe Mwenyezi Mungu kutokana na hivi vitu anavyovisema ambavyo vinaweza kuimarisha imani zetu. Lakini sisi tunasema alhamdulillah, sisi Waislamu tunaamini, tulishaamini kwamba kuna siku ya akhera, tunaamini kufa, tunaamini kufufuka kwamba kupo, tunayaamini yote yote mpaka kuingia peponi na vilivyoko peponi, na tunajua kwamba kuna moto na tunajua na yaliyoko motoni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hiyo hakuna kusangaa sangaa katika vitu vinavyotokea au katika matokeo makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akaendelea kutuambia Mwenyezi Mungu kwamba sasa anarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na shauku ya kufundisha maneno haya yanayoletewa na Jibrilu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini alivyokuwa anapambana na upinzani mkali ilikuwa inamhuzunisha sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba hakufikiria kwamba watu kuwafikishia maneno ya Mwenyezi Mungu yanawapa matatizo na kugeuka kwamba yakawa ni uadui, kumfanyia uadui. Maana yeye ameishi na wale Makuraishi miaka 40, hana uadui wowote, hawajamlaani kama tulivyoona baba yake, ami yake anamwambia tabban laka ya Muhammad. Alikuwa hajakumbana na neno kama hilo. Walikuwa wakimwamini wakisema hadha al-aminu wa kulluna naqbaluhu wa nardahu, walikuwa wanamkubali kwamba huyu ni mtu mwaminifu. Lakini lile la kuteuliwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, akaja kuwahutubia kwamba ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, enyi watu, mimi ni mtume kutoka kwa Mola wenu mkubwa, yote yote ni mtume wenu. Ndipo uadui ukaanza na wakaanza upinzani kuingia. Sasa wakati mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinyongeka, maana yeye alidhani kwamba akianza kutoa dawa hiyo kama alivyoanza Mtume, alianza kwa watu wake, alidhani watamuamini kama walivyokuwa wakimwamini, lakini akishangaa baada ya kuwafikishia maneno hayo Wanageuka kuwa ndio maadui wake. Kwa hiyo mtume alikuwa anaona huzuni sana, mpaka Mwenyezi Mungu, mnaona katika aya zingine anamwambia wala yasikuhuzunishi. Mara pengine anamwambia inawezekana wewe, walaallaka bakhi'un nafsaka, inawezekana wewe ukaja kuidhuru nafsi yako kwa sababu ya kuhuzunika na kusikitika. Sasa ikifika muda huo Mwenyezi Mungu anamteremshia aya zingine kama viliwazo ya kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama katika aya hizi za 12 na kuendelea, akimwambia kwamba we Muhammad usishangae kuona na kupinga au wanaukadhibisha. Kadhabat qablahum qaumu Nuhi, kabla yako kuwa nabii, Nabii Nuhu ambaye ndiye mzee wa kwanza yule, watu wake walimkadhibisha huko zamani. Kadhabat qablahum, wamemkadhibisha kabla yao Nuhi, naye watu wake walimpinga. Na Nabii Nuhu ameishi nao miaka karibu 1000 kasoro 50 miaka. Miaka ya zamani ilikuwa ni mingi, sio kama miaka yetu hii. Watu wanaishi na mtu lakini wakamkadhibisha. Kwa hiyo wakikukadhibisha wewe Muhammadi, usihuzunike, kwa sababu wewe ni mtume na wewe watakukadhibisha kama walivyowakadhibisha wale waliokutangulia. Kwa hiyo kitendo cha Makuraishi kukadhibisha mtume si kipya, isipokuwa ni muendelezo wa makundi yaliyokuwa yakifikiwa mitume yakiwapinga mitume wao, kama watu wa Nabii Nuhu nao walimkadhibisha Nuhu. Wa ashabu rasi, na wale watu wa rasi. Rasi ni kisima, imeitwa rasi kwa sababu yule nabii wao aliwajia akawaambia, wakasema sisi ngoja tumalize fitina. Wakachimba shimo wakamuua na kumzika pale. Wathamudu, na watu wa Thamudu, tunasoma vile visa vya Thamudu wa Adi, hao nao walipelekewa. Hapa sasa ni habari kwa ufupi. Mwenyezi Mungu hapa anasoma vichwa vya habari. Kuna mahala atakuja kukueleza watu wa Thamudi ni wapi, alikuwa namna gani, aliwaambia nini na nini, historia, si ndio? Sasa hapa anasema watu wa Nuhu, watu wa Thamud, wale wa Shuaibu, wa Firauna, na watu wa Firauna ambao wamepelekewa nabii wao Musa, wa ikhwanu Luti, na jamaa za Luti. Wote hao kadhaba rusul, wote hao walikadhibisha mitume. Wa ashabu laikati, na watu waliokuwa wanakaa katika mabustani, katika miti, ambao ni watu wa Shuaibu. Wa qaumu Tubbai, na watu wa Tubbai. Kullun, kila kundi hilo, kadhaba rusula, lilikadhibisha mitume wao. Na walipokadhibisha mitume wao, fahaqa, ikathibiti adhabu ya Mwenyezi Mungu juu yao ambayo alikuwa ameiahidi kwamba mimi nitawaadhibu, waidi. Kathubutu ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuadhibu. Sasa hawa ukiwasoma lazima uende mmoja kwa kila mmoja, lakini wote tumesikia Nabii Musa ameitwa mchawi, Firauna alikuwa anamuita mchawi. Mnaona Wengine wakawaita wehu, wenda wazimu, majinun. Sasa wewe wanapokuambia kwamba ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikr innaka la majnun, wewe ulioteremshiwa hiyo dhikru unayoitaja hiyo Qur'ani, wewe ni mwehu, ni mwenda wazimu. Usije ukasikitika ukahuzunika. Hata mitume waliokutangulia waliitwa majina ya namna hiyo, kwamba ni makuhani, kwamba ni wachawi, kwamba ni nini, watukana mbali mbali mbali, kama walivyotangulia hao mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwamba biannahu laisa awwal rasulin kudhiba bal qad kudhibati rusulu min qabli, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablik, wewe Muhammadi hutoambiwa tusi lolote au neno lolote wanalokuvurumishia hawa Makuraishu, ila isipokuwa watasema ma qad qila, watakwambia wewe au utakuita wewe majina kama yale ambayo yaliyazungumzwa huko awali, yaliyosema kwa mitume wa Mwenyezi Mungu min qablika, kabla yako. Sasa wakikwambia kwamba wewe ni shairun, wewe ni mshairi, wakikwambia kwamba wewe ulioteremshiwa Qur'ani hii wewe ni majinuni, au wakikwambia wewe kwamba wewe ni kahinun, basi wewe uvumilia hayo matusi, kwa sababu ndiyo kawaida ya wapinzani wa Mwenyezi Mungu kuwatukana mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa sasa hizi aya zinaitwa za tasliyatan, za kumliwaza, viliwazo. Anamliwaza Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwamba usione hivyo. Wewe kabla ya kuwa mitume huna ugomvi, ulipokuwa mtume ndio ugomvi umeanza. Sasa hayo vile vile hayaishii kwa mitume, kwa sababu alulamau, kwa sababu na maulama hawa ndio warithi wa mitume. Kwa hiyo aya hizi vile vile tunavyozisoma vile vile ni kutujenga nyoyo. Viongozi zinawajenga nyoyo. Kama wamemtukana mtume, wamemuita majina hayo, hivi wewe kama wewe ndio mrithi wa mtume utaepuka hili? Kwa hiyo wewe kukutukana ni jambo la kawaida. Sisi tumezoea kutukanwa, ndio peremende zetu, ndio bakshishi. Shegani huyo pumbavu wewe, mpaka mufti. Yaani watu unatizama katika, kwa mfano tuseme katika, hakuna mufti, ni mufti mmoja tu, tena watatu maskini wamepita baada yake mafuti wawili, lakini angalia matusi. Mufti gani huyu? Hajui kusoma, hajui kufanya hivi. Sasa yeye ndiye anasema basi hicho ndicho chakula chenu hicho. Na shekhe wewe, imamu, chakula chako wewe kwa Waislamu ni kebehi. Kama hujapata kebehi wewe, basi wewe hujawa kiongozi. Ndio mtu atakukuta unalia, mimi kunitukana kufanya hivi. Sasa wewe unapokutana wewe sasa furahi, ujue ehe, sasa hapa na mimi nimefika, sasa kazi yangu imefika. Maana wewe unashika nafasi ya mitume. Lakini uwe shekhe wa bulbul wa kwenda wanakubusubusu tu, lazima patokee vijembe. Patokee vijembe. Wewe ukisoma hivi ndio urudi useme hivi, kama mtume ameambiwa ya Ya ayyuha alladhi nuzila, wewe ambaye imeteremshwa kwako dhikru, tena wanakubali dhikru, innaka la majnun, hakika yako wewe ni mwenda wazimu. Hayo maneno anamwambia Mtume Muhammad, halafu wewe uje useme mimi nimenasimama katika nyayo za Mtume kufikisha haya maneno, halafu watu kila siku wanakupa peremende. Hapana bwana, lazima wakupe na haya matusi, wakukadhibishe. Kwa hiyo aya hizi tulipofikia aya hizi nilizo yaani ya 12, 13 mpaka 14 itakwenda mpaka zote hizi zimekuwepo kwa ajili ya maliwazo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweka sehemu, maana Qur'ani ina sehemu, ameweka sehemu ya qasas, hizi simulizi, visa vya Nuhu, vya Ibrahimu, vimechukua nafasi kubwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameviweka viweze? Kwanza ilikuwa ni liwazo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Pili ilikuwa ni mafundisho, tahadhari kwamba na ninyi watu wa umma huu mkimkadhibisha mtume wenu, mkienda kinyume na mtume wenu, mtakuja kupatwa yaliyowapata wale wa mitume wale watu wa Nuhu au watu wa Ibrahimu au watu wa Musa au watu wa Lut au watu hivyo. Vile vile sababu nyingine ya kuweka kasasi ni kwa ajili ya tahadhari, kututahadharisha tusije tukapatwa yale yaliyowapata wale waliofikiwa na mtume wao. Sasa sisi mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nasikia anasema wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Sasa sisi tunaambiwa kwa mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi na tufundishike kutokana na hao. Inshallah, kama tutapata muda kesho, tutajaribu kupita kidogo kidogo kwa kila nabii na namna Mwenyezi Mungu alivyoangamiza watu wake. Tuangalie Nuhu, Nabii Nuhu.